Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana,
sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu. Wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu.
Hakika kwako Bwana makosa mengi
Tutulie. Haya, tusimame kwa sala baada ya komunyo.
Tuombe. Ee Bwana, hostia hii ya kimungu tuliyokutolea na kuipokea iwauishe mapadre wako na watumishi wako wote, ili wakishaunganika nawe kwa upendo wa milele wastahilishwe kutumikia ipasavyo utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Haya, tubaki tumesimama tuweze kuimba wimbo wa sinodi. Kwaya wote tuendelee kusimama.
Ni wakati sasa wa mapadri wapya kuweza kubariki maaskofu wetu.
May the blessings of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit descend upon you, my Lord Bishop, and remain with you always. Amen.
Asante, makofi kwao. Sinodi ya Kakamega. Basi ni wakati wa maongezi mafupi, na kabla ya maongezi kuna tangazo moja mbili. Tarehe 18 wenyekiti wa kata kutoka parokia zetu naalikwa kwa mkutano Pastoral Office, ambako mtakutana na Pastoral Coordinator. Alafu wote tunakumbushwa tarehe 24 itakuwa siku ya Ijumaa mwezi huu, tuko na siku ya Education Day ya jimbo letu, itafanyika Chekalini Deanery, Chekalini Parish, Archbishop Njenga Girls High School. Kwa hivyo tunakumbushwa na wote tuweze kuhudhuria siku hiyo. Basi nachukua nafasi hii kumwalika Vicar General wetu aweze kuongea.
Sinodi ya Kakamega, Baba Askofu wetu Bishop Joseph, Baba Askofu wetu mstaafu ambaye ni Kuka Bishop Philip, Vicar General wa wamishonari wa Franciscan ambaye yuko hapa na sisi anawakilisha mwenyekiti wao, mapadri wenzangu, hasa mapadri ambao tunasherehekea siku yao leo, ambao ni watoto wetu. Ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika huo umbali ambao tumefika tunaposherehekea zawadi ya wito katika jimbo letu, hasa wakati huu ambao tunajiandaa kusherehekea sinodi. Tunajivunia ile kazi ya watangulizi wetu ambayo walianzisha. Ningependa kwa niaba ya mapadre wa jimbo la Kakamega kualika na kukaribisha ndugu zetu. Karibuni tufanye kazi ya Mungu kwa watu wa Mungu jimboni mwetu, mjisikie nyumbani. Ningependa pia kutumia nafasi hii kushukuru walezi wa hawa vijana wetu kwa seminari zote ambazo wamepitia, the formators ambao wengine tunao hapa, wengine wanawakilisha wengine. Tunasema asante kwa kazi nzuri ambayo mnafanya katika kanisa la Mungu. Askofu, asante kwa mawaidha mazuri ya kibaba ile umetuongelesha kama your collaborators. On the behalf of my colleagues, we are ready to work. And I'm sure even our brothers who are joining us, let us work. By the way, as you come, we who have been there, we are working. So don't be mistaken that when you see us move around, we are joking. We are seriously working. So come knowing that You are ready to work. Na vile Bishop alisema, msifikirie sasa mmefika ndio mnaanza na kazi mtafanya. Bado wenye saa asante. Mulio kazi ndai, basista asante kwa kazi ndai, babrother asante kwa kazi ndai. Nyasaye ni mulaiko. Mubola buli lwosi. Nyasaye ni mulaiko. Na buli lwosi ko. Baba Askofu, utatusaidia kukaribisha wageni wetu wengine ambao wako hapa.
Asante. Ningependa kuchukua nafasi hii kumwalika mwakilishi wa shirika wa Kapuchini, Vicar General, ili aweze kusema neno kwa niaba ya wamishonari wetu wote, kwa sababu najua skuti iko hapa na watu wengine tayari wanangojea kile wanangojea ili tumalize. Karibu Father.
Mwashamu Baba Askofu Joseph Ubani, Mwashamu Baba Askofu mstaafu Philip Sulumeti, Vika General wa jimbo hili, mapadri, watawa na washemasi, Wakristo wote, wageni wote, all protocols observed. Tumsifu Yesu Kristo. Ninasimama hapa kwa niaba ya mhudumu wa shirika letu la Ndugu wa Kapuchini hapa Kenya, Ndugu Paul Sila, ambaye kwa sababu ya majukumu mengine katika shirika letu hakuweza kufika, lakini amenituma niweze kumwakilisha. Na kabla ya kutoa ujumbe wake, ningeomba ndugu wa Kapuchini popote walipo msimame ili Wakristo wawaone pia muweze kuwasalimia. Ndugu wa Kapuchini popote tulipo tusimame. All Capuchin Brothers. Asanteni, hawa ni wachache wale ambao wameweza kufika na tunawashukuru sana. Salamu ya kwanza ambayo nimetumwa niweze kufikisha kwa Baba Askofu pamoja na Wakristo wote, Supiria wetu amesema anamshukuru Mungu kwa sababu Baba Askofu alikubali kumpatia daraja la ushemasi, daraja la upadrisho ndugu yetu Nicholas, na anasema anakutakia baraka za Mwenyezi Mungu na anakuombea ili Mungu akulinde na kuongoze katika utume wako. Tumpigie Baba Askofu makofi. Salamu ya pili aliweza pia kunituma niwaambie wazazi wa mapadri wetu wote kwamba Mungu amewachagua na akawapa nafasi aliyowapa kama wazazi na mkatoa watoto wenu kama zawadi. Anawashukuru sana na anaomba Mungu aweze kuwabariki. Tuwapigie wazazi wetu makofi. Salamu ya tatu alinituma pia niweze kuwashukuru ndugu wa Kapuchini wale ambao waliweza kumlea ndugu yetu Nicholas na kumsindikiza, kumpatia matumaini mpaka kufikia pahali hapa. Kwa sababu ya ndugu wa Kapuchini tuwapigie makofi. Salamu ya nne alinituma pia niweze kufikisha kwa walezi walioweza kuwalea hawa mapadri wetu wapya, wale waliowafundisha dini, walimu wao katika sehemu mbalimbali na ngazi mbalimbali za masomo, na anaomba Mungu aweze kuwabariki. Kwa sababu ya wazazi, ya walimu na walezi, tuwapigie makofi. Salamu nyingine, na hii itakuwa ni kama ya mwisho, Ni kwa sababu ya wale ambao tunashirikiana nao katika uongozi wetu, wale ambao ni council members wamefika hapa, ninaomba msimame. Council members, kwa ajili ya kazi ambayo tumeweza kufanya kwa ndugu yetu, na ndugu mhudumu anawashukuru. Tuwapigie makofi. Na mwisho, salamu ya mwisho ni kwenu mapadri wapya, hasa kwa ndugu yetu Nicholas na wenzako. Superior wetu anawatakia baraka za Mungu katika utume wenu na anawapa matumaini kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, jukumu na kazi mliopewa ya wito wenu, mtaweza kufanya yale Mungu anataka mfanye kupitia kwenu. Kwa hivyo anawapa matumaini na anawakumbuka katika sala zake. Kwa sababu ya mapadri wetu tuwapigie makofi. Na mwisho alinituma pia niweze kufanya nini? Naona mnafurahi na kutabasamu. Niweze kutoa pahali ambapo ndugu yetu ataenda kufanya kazi yake ya utume, na amepewa kazi mbili. Kazi ya kwanza, atasaidia katika utume wetu wa Capuchin TV. Atakuwa akisaidia katika kazi hiyo ya kueneza Injili kwa njia ya media. Ndugu wa Kapuchini, tuko na television ya Kikatoliki, mnaona masista na wengine wakichukua picha. Kwa hivyo ndugu yetu Nicholas amealikwa kwenda kufanya kazi huko, atasaidia kwa upande wa kazi hiyo ya media. Na kazi nyingine ya pili, ndugu yetu Nicholas ameteuliwa kuwa msaidizi wa paroko katika parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi kule jimbo la Nairobi Archdiocese. Kwa hivyo baada ya likizo na misa zako za shukrani, unaomba uweze kuripoti kwa ndugu wa shirika, mkuu wa shirika, ili aweze kuelekeza zaidi siku utakayoanza utume wako. Asanteni na Mungu awabariki.
Asanteni sana, asante sana kwa Wakapuchini kwa kuchagua kuja na kushiriki pamoja nasi, na huyu kijana wetu ambaye amekuwa padre, ambaye amepewa jukumu alifanye vizuri. Sasa nyinyi Wakapuchini nawapa changamoto. Changamoto moja ni ya kwamba sasa Capuchin TV watu wote wataona sherehe ya leo na sisi hatutaona. Muone vile mtafika hapa ili hata sisi tufanye nini? Na nyingine kazi yenu ni nzuri na tunatarajia katika siku zijazo tutaweza kuonana hapa Kakamega kwa kazi njema. Kabla mimi sijamaliza, najua lazima nimuite kuka hapa ambaye ameniambia hao vijana walikuwa altar boys. Sasa hebu tuambie uliwapata wapi? Unasema mirembe tu ili wapongezi. Najua wasiposikia sauti yako watafikiri umekasirika.
Episcope weru Joseph Obanyi, and the Vicar General of the Diocese of Kakamega, and the Vicar General of the Capuchin Congregation, Reverend Fathers, Brothers, religious nuns and brothers, Basakulu nende bamama, bayayi nende baraka, mirembe bosi, mirembe khandi, omanyi ndi ano sikila daktari respected you. I was just discharged yesterday and I told him that I have to come for this ordination. Akasema okay, rudi Nairobi next week. Si namna hiyo.
Mbona chingulu tumlolanga. Sasa inyanga ino ni nyanga ya Nyasaye. Nyasaye umwene yalomba inyanga ino ni inyanga yokubona Nyasaye olwo munonono. Shikali kario khandi yalomba inyanga ino khurula khu bandu babili. Bandu banga babili nende mulala yali nende inda. Shikali kario nakinga omwana we mieri changa 9 10. Ehe, sasa bandu bakhola ekasi indayi sana. Mbolerenga bandu abo asante munonono. Shikali kario tata, asante munonono. Shikali kario mama, asante munonono. Shikali kario. Lakini kumanye mbu just in Easter and on Good Friday, Bikira Maria yalonda Yesu Kristo mpaka wapi? Kalvario. Shikali kario khanalola nimba muchinda. Shikali kario. Sasa mama weru wa bana bano, londa omwana wowo kukasi yelo obukulundu. Muuliranga khandi tata yesi alonda omwana wewe kwikasi ino yobukulundu apana kusubaka. Tembea naye. Shikali kario niisa ingo, stay with him, give him something to eat. Muuliranga hapana kubola mbu oh mwana wange mbere mbe mapesa arudisha ngena. You are the one to give him. Am I clear? Yeah, so my Lord Bishop, I thank you very much for ordaining them. You know, my dear brothers in the priesthood, I saw you when you were altar boys, whenever I was in a parish, then confirmation, then in this minor seminary, in the major seminary. Now, listen, I hope you understood the bishop's homily. A wonderful homily, and the essence of it, let us always be humble as you are lying here. See, you are lucky. This is a sacred ground. Cardinal Otunga was consecrated the bishop here on this ground. And on that day there was no grass. It was just dust. And I was carrying the mitre of the consecrator, the principal consecrator, the Nuncio Robert Nani? Robert Nani? Sema neno, his name. Yeah? Ah, watu wajui. So, my dear people, what I'm trying to say, let us pray also as we pray our Diocesan Synod every day. Let us also pray that the canonization of Cardinal Otunga becomes a reality. Am I right? Yeah, Shikari. The bishops did their part. The report was sent to Rome, and the Holy Father is waiting for a miracle. So no mulwale, and daktari cannot cure you. Lomoloma, no somchisada Cardinal Otunga is the one who has cured you. And that's a miracle. Shikari. Nyasaye akulinde bosi, kutene ndikhabi ya Nyasaye. And my brother, the 12 of you, visit me also, just for a cup of tea. Then I can talk a bit more. Thank you.
Na mimi sasa nachukua nafasi kushukuru kila mmoja aliyekuja hapa. Mapadre, asanteni kwa kuja. Wale ambao mmetoka kwa jimbo na nje ya jimbo, tunawatambua nyote. Asante, mmekuja kwa wingi, mmekuja vizuri. God bless you. Watawa wetu, masista na mabruda, asante kwa kuja kwa wingi. Mungu awabariki na sala zenu zinahitajika. Wakristo wapenzi waliotoka katika parokia zetu zote za jimbo na hata Wakristo waliotoka katika parokia ya kutoka Nairobi, jimbo la Nairobi, asante sana kwa sababu Deacon amekuwa akifanya kazi karibu pale.
Wakristo wetu wanakwaya, leo mliimba vizuri sana. Hapana, huwa mnaimba vizuri sana. So yake, so asanteni sana kwa uimbaji mzuri. Tumekuwa na nyinyi na tunaendelea kuwa na nyinyi na wote ambao wamekuja. Sasa mapadre wetu ambao wamepokea daraja ya upadrisho, pongezi. Baada ya pongezi, najua leo mmeshangiliwa kabisa hapa, wengine walitaka kuwatupa juu zaidi kama watoto. Hiyo sherehe ni nzuri sana, hata mimi nilijisikia kama ninataka kusherehekea, lakini sasa baada ya sherehe ni kazi. Askofu amesema Mama Maria aliandamana na mtoto mpaka wapi? Basi hiyo safari ikianza inaanza leo. Mwandamane na Bikira Maria aweze kuandamana na nyinyi. Sasa mimi sitawapa barua leo, nataka waende kusherehekea kwanza. Kwa hivyo nyinyi nenda, baada ya mwezi mmoja mkuje kuniona. Pia mtaenda baada ya kusherehekea mambo yenu yote, sasa mtakuja kwa kuniona. Ni kwa sababu kuna wengine hapa wanarudi huko Mabanga kufanya mitihani ile ambayo hawakufanya wakati ule ya degree ile ya Roma. Sasa ngoja wawe na utulivu kwa fikra. So I don't want to spoil your minds and your heart. So you want to celebrate. Celebrate your priesthood. Eh? Celebrate well. Celebrate with dignity. Sasa kile ambacho ninawapa hapa ni cheti cha kuonyesha ya kwamba wamepokea daraja ya upadre kama mapadre wa Kikatoliki. Kwa hiyo mtu yeyote akiwa hapo nje, mjue huyo sio huyo ambaye nimepatia. Sasa Father Nicholas Amkoa Osuka, Order of Friars Minor Capuchins, is your certificate. So these days, wherever you go, if you don't show it, you are not a Catholic priest. Reverend Father Stephen Wafula Odhiambo. Reverend Father Paul Murunga. Reverend Father Lawrence Ongoma. Reverend Father Felix Achebi. Reverend Father Godfrey Sejero Itolondo. Itolondo wapi? Reverend Father Michael Fedha, yani Pesa. Reverend Father Emmanuel Manyata, yani Simba. Reverend Father Eric Ndombi. Reverend Father Douglas Ambei, sorry. And Reverend Father Charles Mbalu Otunga. Nixon. Tena unaitwa Nixon. Reverend Father Cedric Irako, yani Rayton. Hiyo ni nini? Asante sana. Basi hawa sasa ni mapadre. Hawa mapadre wamepewa mamlaka yote kama mapadre. Yale mambo ambayo sitawapa nitawaambia wao, lakini sasa wanafanya kazi na nyinyi Wakristo. Twaeni mapadre wenu, fanyeni kazi pamoja nao. Hawa ni 11. 11 kwangu mimi hawakuji kufanya kazi hapa Mukumu Bishop's House, wanakuja kwenu. Nyinyi muwasaidie, nyinyi muwape chakula, nyinyi muwape njia za kufikia Wakristo katika kazi zao. Mkija kuniuliza niwapatie magari, nitatoa wapi magari 11? Lakini parokia mkijipanga vizuri, naweza kusaidia padre wenu afanye kazi ya uinjilizaji kwa njia inayofaa. Na mimi najua nyinyi mtafanya hiyo kazi Na ninajua na nyinyi mtafanya hiyo kazi. Sasa msianze useme ya kwamba msipolipa gari siendi popote. Wewe kwanza kwenda kwa miguu. Yesu alitembea kwa miguu akawafikia watu, si ndio? We begin from there. Sometimes, let not means be an impediment to our good work. Let us first of all do the best. And when the Christians see that you are doing our best, you are trying our best, they surely will not leave us. Nilikuwa natembea mahali pamoja kwa miguu recently hapa. Sasa nikapata Wakristo wananiuliza habari ya askofu. Kasema sawa, mzuri. Na mbona unatembea? Tukupatie lift? Ni hapana, nilikuwa nanyosha miguu kidogo. Hapana, hapana. Ngoja tuite gari ikuje kuchukue. Sasa nikaona ya kwamba unajua kumbe wananipenda hivyo mpaka hawataki nitembee. Na nyinyi watawapenda mpaka hawataki mtembee. But anyway, let us serve the people with humility. You just serve them with humility and the things will go well. I wish you all the best. Sasa najua ni siku na ngoja nawatakia mema wa Kristo, mkienda mwende salama. Ujumbe ndio huu. Kama maaskofu jana tulikuwa na ujumbe kwa taifa lote, ujumbe kwa Wakenya, ujumbe kwa watu wote wenye nia njema. Ujumbe wenyewe ndio huu. Kama tunavyowaambia viongozi wetu, mambo ya ufisadi ni mabaya, na wale ambao wanaiba washikwe na sheria ipate kuchukua mkondo wake, lakini tuanzie pia na sisi tukatae ufisadi. Na sisi tutakuwa na mpango wa kukataa ufisadi kwa njia yoyote ile, kuanzia hata kwa jumuiya ndogo ndogo. Tutakuwa tunaandika ujumbe na wewe unaweka signature yako, unasema mimi sitaki ufisadi, sitapatia hongo na mimi sitapewa hongo. Kwa hivyo kukataa ufisadi inaanzia na sisi. Alafu na sisi tukijiweka vizuri na hao wengine wakiendelea na ufisadi wao, bila shaka watakiona. Kwa hivyo ufisadi wa Kristo tujue ya kwamba ni dhambi, dhambi mbaya, kwa sababu huo ni kuibia watu wa Mungu. Na kila Mkristo aliye Mkristo anayepokea komunyo takatifu, anayehudhuria misa, akatae ufisadi. Tuanzie na hapo. Huo ndio ujumbe. Asanteni.
Asante. Baada ya misa wa mapadri wetu wapya pamoja na mapadri wote tunaenda kumalizia misa pale tulipoanzia. Kwa hivyo Wakristo wale wote wa Sukuti tungojelee hapa, wakishamaliza watarudi hapa. Tusiwafuate kule ambako tunaenda kumalizia misa huko kanisani. Asante, tusimame.
Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa tuombe baraka ya Mungu. Mungu aliye mwasisi na kiongozi wa kanisa awategemeze kwa neema yake siku zote, ili mtimize wajibu za kipadre kwa moyo mwaminifu. Mungu awafanye muwe watumishi na mashahidi wa upendo na ukweli wa kimungu hapa duniani na wahudumu waaminifu wa upatanisho. Mungu awafanye muwe wachungaji halisi wanaowapatia waamini mkate wenye uzima na neno la uzima, ili wakuwe katika umoja wa mwili wa Kristo. Nanyi nyote mlio hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.